Juu tumebakisha kama siku 4 tufunge huu mwaka. In companies kuna kitu kinaitwa stock taking kwa mabiashara. Na hiyo najua kuna wanabiashara hapa wanajua vyema kuliko mimi. Stock taking ni nini? Wakati unafika sasa, kampuni inajipea muda, siku ama wiki, alafu naangalia ile stock ulianza nayo mwanzo wa mwaka ama mwanzo wa mwezi, unaangalia vile umekuwa ukifanya katika biashara yako. Na most companies wanafunga in December, especially during the festive season, ndio wanafunga, na wengine wanafunga kwa sababu wanataka kwenda holiday, lakini kuna wengine wanafunga kwa sababu wanataka kufanya stock taking. Praise the name of the Lord. Anataka kujua biashara imekuwa namna gani katika. Na was relating that one to the spiritual matter, nikaona ni vizuri kwa maisha yangu mimi mwenyewe, pia hata wewe, hizi vitu vimebaki, tusiwe tu siku ambazo ni za kawaida, tuwe na mwaka wetu na wakati wa kufanya spiritual stock taking. Wakati Januari ilikuwa inaanza, mambo tuliahidi Mungu, wala tulikuwa huko mitaani kwa kesha kusoma. Kuna mambo watu waliahidi Mungu siku huo, the following day, na hata kutoka siku hiyo mpaka leo, kuna mambo tumekuwa tukiambia Mungu. Je, tumetimizia Mungu ama Mungu ametutimizia? Hiyo ndio inaitwa spiritual stock taking. Tujipeleleze sisi vile tunaimba wimbo tunasema, peleleza moyo wangu Bwana. Hata sisi tujipeleleze katika mioyo yetu, tuone all the messages, because our God has been so faithful. Imagine all the Sundays, every Sunday, every Sunday, bila kukosa kanisa, bila kukosa neno kutoka kwa Mungu, na tuko hapa Sunday ya mwisho wa mwaka, na pia tunatarajia kutoka kwa Mungu kupitia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. God has been faithful on his Sunday. What about us? Hiyo ni changamoto kama hiyo tumepewa na yule alikuwa na facilitate. What about us? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja wa Mungu ambaye anaitwa Daudi. Daudi alikuwa anataka na kila wakati akikakaa sana, na wakati alikuwa anamuinvite Mungu katika maisha yake, na nilishangaa wakati kabla mchungaji akuje, mtu angalie Psalm 139. Psalm 139. This is to do stock taking about our spiritual life. Maisha yetu ya maombi mwaka huo yamekuwa namna gani? Praise the name of the Lord. Nilipofanya stock taking mwaka huo ya maombi yangu, kwa sababu mimi huwa nataka kuanza na mimi kabla nielekeze mtu mwingine, mimi mwenyewe. Kidole cha lawama kwa praise the name of the Lord. Na mtu mmoja alisema ukitaka kujua mtu yule ambaye anachangia kutofaulu kwa mambo mengi katika maisha yake, ukitaka kujua ni nani anachangia sana kutofaulu kwa mambo mengi katika maisha yake, ukitaka kumjua, enda usimame mbele ya kioo. Ukisimama mbele ya kioo, utaona yule ambaye amekuwa akikusumbua sana kwa miaka mingi. Praise the name of the Lord. Kwa sababu wakati mwingine huyu jamaa ndani ya kioo anasema atafanya, lakini afanye nini? Hafanyi. Praise the Lord. I remember myself was used to taking laini ya maombi. There were days I would tell God, mwaka uko na 365 days, hizo za juu 65, Mungu nisaidie nikupatie zote katika kuomba na kufunga. So namwambia Mungu niruhusu nikule 300, Zile za juu 65 niwe mbele zako kwa maombi. Praise the name of the Lord. Nilikuwa nafanya hivyo. Wale watu mwaka 2025 sikufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sikufaulu. Sio sasa nitoke kujipeleleza. Sasa nataka nijue kwa nini, niulize huyo jamaa kwa kioo. Kwa nini hiyo 65 hauko? Praise the name of the Lord. That's what I'm calling about. You take stock. Ujipeleleze. Ujiulize ni nini. Niliona hii Psalm 139, Psalm 139. David anaanza kwa kusema, "O Lord, you have searched me and know me. You know my sitting down and my rising up. You understand my thought afar off. You comprehend my path and my lying down, and you are acquainted with all my ways. For there is not a word on my tongue, but behold, Lord, you know it altogether." Those four verses, Daudi anasema Mungu anajua vyema. Praise the Lord. Wameandamana na Mungu, wamepelekana na Mungu, na hapa ana confess there is nothing in David that is not known by God. Sitting down, rising up, walking, thinking, everything about David. Akamwambia Mungu, unajua yote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuende mwisho wa hiyo verse 23. Sasa usikie ile Daudi anaconfess ati Mungu anajua vyema. Anasema nini katika verse 23? Search me, O God. Kwa nini anataka asearchiwe tena? Na alikuwa kutuambia, you have and you have known me. Praise the name of the Lord. Search me, O God, and know my heart. Try me. Hajatosheka na search me. Try me and know my anxiety. 24. And see if there is any wicked way in me, and lead me in the way everlasting. Bwana Yesu asifiwe. This somebody who is telling God, you know me. Everything about us. When I sit, when I rise, when I do, all things are open before you. This is somebody who is still telling God, that is not enough, my God. David is a human being. Hata kama umenipeleleza, umenipeleleza na ukagundua ya kwamba David ako sawa, anapomalizia anahisi bado siko sawa. I need the searching once more. Praise the name of the Lord. I need to be tried once more. I need God to come and see whether there is any wickedness, anything that is short of His glory. And we pray that He be led in the way everlasting. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama anasema, ni kama train. Wakati mwingine train inaenda kutoka kwa rails, na hiyo inakuwa ni ajali. Ni kama anaona katika maisha yake, some of the time anatoka kwa rails, the spiritual rails, na hataki kwenda, hataki kukaa hapo, anataka arudishwe, arejeshwe kwa reli ili safari iendelee. And he is inviting God. So wapendwa, wakati tunapongojea huu mwaka wa 2025 uishe, It's my prayer that God will help us by His good grace kujipeleleza, tuone vile tulianza na Mungu 2025 kama tumefaulu. Mwimbaji mmoja akaimba akasema, "Nĩkĩ ingĩrutĩra Jehova mweke tondũ wa wega ũrĩa wothe anjĩkĩire? No njoire gĩkombe kĩa ũhonoki, thathaiye rĩĩtwa rĩake mũno. Ngũhingĩria Jehova mĩhĩtwa ĩrĩa ndehĩtire kũhingia ndĩ mũrĩĩu. Andũ angĩ othe marĩ ho mamwĩtĩkie, tondũ nĩatũũrire muoyo." Hiyo ni Psalm 116. Anauliza, ni nini nitafanya ili Bwana wangu afurahi kwa sababu ya matendo yote ambayo baraka zote amenipatia, matendo mazuri amenipatia. Huyo mwimbaji anauliza, sasa Mungu, ni nini nitakurudishia shukurani? Ni kitu gani? Bwana akasema, ni kuchukua kikombe cha wokovu na nitangaze maneno yako, nitangaze vile wewe ni Mungu wa baraka, vile wewe ni Mungu unaokoa. Praise the name of the Lord. So, as the year comes to an end, this is my prayer that I need God searchlight animulike katika moyo wangu. Any way which is not pleasing unto God, nisiende nayo katika mwaka wa 2026. Praise the name of the Lord. Any habit Mungu atanibidi nisithubutu to cross over with such a habit to the next year. So let's invite God to serve. Tusiseme tuko sawa, kwa sababu tumemwona Daudi nafungua kwa kusema ako sawa, lakini akifunga hiyo zaburi ni kama anaambia Mungu, hapana, kuja tena Mungu, nipeleleze tena, examine me, O God. So as we do that, what God is going to reveal to us some of the issues that may have happened, ama kwa nini tulishindwa, kwa sababu wengine tumeshinda, wengine tumeshindwa. Kule tumeshinda tunashukuru Mungu, kule tumeshindwa tumwambie Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe.